Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Ibada yetu leo imekuwa ni above only ya ukweli. Amen. Umeona Yesu ako na sisi hapa siku ya leo. Amen. Tupigieni makofi wa mama, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe, shangwe na vigelegele. Hiyo ndio makofi ya Yesu. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Inaonekana leo wamama wako kwa hii kanisa, shangwe na vigelegele. Amen. Amen. Karibuni sana katika ibada ya Aba. Karibuni sana, Mungu awabariki. Leo kweli nimeona upendo wenu wa mama. Amen. Leo nimeona upendo wenu. Kama hivi ndio mmenipenda, na Mungu atiririshe upendo wake juu ya maisha yenu, juu ya watoto wenu, juu ya ndoa yenu. Pigeni Yesu makofi. Hiyo upendo yenye umenionyesha siku ya leo kwa Above Only Women Fellowship, Mungu asiwakatishe hiyo upendo katika maisha yenu. Mungu ajaze hiyo upendo katika nyumba ya watoto wenu. Kila popote mtakapoingia muonyeshe upendo. Amen. Leo tunashukuru Mungu kwa sababu alipanga hii ibada. Na hata leo ndio nimejua leo ni tarehe 10. Na katika hii madhabahu yetu namba 10, namba ya nani anajua namba 10 namba ya nini? Sasa leo ndio wamama mlikuja hapa ndio tujue vile tutapanga sasa. Kila mama ambaye amekuwa akiteseka hapa, amekuwa akililia juu ya watoto wake, amekuwa akililia juu ya ndoa yake. Toa hiyo namba 10, namba ya completeness. Na hapo mtakuwa huru. Amen. Ninawaombea sana kwa sababu hii baada tungeweka nyuma. Na mimi tu nikasikia hapana, wacha ikue hii sababu pastor alikuwa anaenda Mavueni last week, last Sunday. Nikajua pastor atakuwa na tuwezi fanya bila pastor wetu. Nikasema wacha tuweke tarehe 10. Kumbe Mungu alikuwa na kusudi, alikuwa na mipango, alikuwa na upendo ya hali ya juu. Alitaka ndio wamama wafunguliwe, alitaka ndio wamama wabarikiwe, alitaka ndio wamama wakae juu, yani above only, uko juu, utasalia juu. Kuanzia leo hakuna kuteremka chini tena, utabaki juu, juu, juu zaidi, juu kwa Yesu. Amen. Mbarikiwe sana. Leo mama yetu ametuandalia ibada njema sana. Biblia imesema, sio yeye. Biblia inatuambia hivi, tuamke asubuhi na mapema. Tuamke, turauke, turauke, tutafute maisha, tutafutie watoto wetu, wasitembee kuomba mkate kila mara, wasizunguke kwa kila manyumba. Hiyo neno ya siku ya leo imeniingia sana. Nimejua kumbe mwanamke ambaye kulala mpaka saa 2. Nani hapa aibisha shetani? Nani huwa analalanga mpaka saa 2? Nani analalanga mpaka saa 2? Nani huyo anangojea mume wake akuje na mboga? Nani? Tuaibishe shetani leo. Hiyo kitu iishe leo. Tusiwahi ngojea mume wetu, mtu asingojee mume wake alete ati mpaka mboga, ati alete mpaka unga. Hata mafuta ya mboga, chumvi peke yake hawezi nunua. Mpaka leo hii baada ikubadilishe. Usikuwe unaficha hiyo pesa yako chini ya kitanda. Usikuwe unaambia mume wako usijaribu kushika hii bag yangu. Si wengi wanasemaga hivyo. Leo shetani shindwe. Hiyo hakuna tena kusema. Amen. Leo tunaenda kwa sababu masaa imetukataa sana. Nataka tuanze ibada yetu ya Above Only Women. Tunapata katika kitabu ya Proverbs 31 kuanzia 10. Kitu chenye tunaongelea siku ya leo, tunaongelea about Christian ethics. Hiyo kwa Kiswahili nasema maadili ya Kristo. Amen. Maadili ya Kristo. Hiyo yote tutapata katika kitabu ya Proverbs 31 kuanzia 10, tutaenda mpaka tumalize hiyo kitabu.
Hiyo katika Christian ethics kuna kupenda Mungu. Amen. Vile unapenda Yesu, lazima upende jirani yako. Unaonyesha upendo wa Mungu katika majirani, unaonyesha upendo wa huyu Yesu katika marafiki zako. Ile upendo yenye unakuwa naye kanisani isikuwe ni ya kanisa peke yake. Bwana asifiwe. Hiyo upendo ambayo imekujaa kanisani iende mpaka kwa majirani huko nyumbani, iende mpaka kwa marafiki zako, iende popote utakapoonekana, uonyeshane tu upendo, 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 upendo. Tusomee hiyo kitabu ya Proverbs kuanzia 10 hapo.
Kitabu cha Methali mlango wa 31 kuanzia mstari wa 10 inasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Amen.
Maana kima chake chapita kima cha marijani. 11. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. 12. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hatafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Amen.
14.
Amen.
Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. 15. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. 16. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. 18. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. 20. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwaonyoshea wahitaji mikono yake. 21. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana watu wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. 23. Mme wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. 24. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. 26. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya mema i katika ulimi wake. 27. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya, na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. 31. Mpe mapato ya mikono yake, na matendo yake ya msifu malangoni. Amen.
Amen. Hiyo kitabu ya Proverbs 31 kuanzia 10 mpaka 31 inatufunza mambo mingi sana yenye sisi wanawake tunashindwa hata kuifuata. Kuna wale wenye wanajua mimi nikiwa kanisani, nikiwa kiongozi kanisani, mimi sifai kuwa mke huko nyumbani. Unakuja kanisani unakuwa kiongozi, lakini ukifika huko nyumba yako wewe hata uongozi inakushinda. Biblia inauliza kama unashindwa na huko nyumbani kwako, utawezaje kusimamia nyumba ya Mungu? Amen. Wakati unaamuka asubuhi kama mke mwema uonekana, utaonekanaje? Ni nini ndio unafaa kufanya ndio uonekane wewe ndio mke mwema? Kwa nini ukuje kanisani kama umevaa vizuri, unakuja unasimama mbele za Mungu, unasimamia kila mahali kwa kanisa, unapanga kanisa vizuri, lakini ukifika kwa nyumba yako huko, mbona ikushinde kupanga watoto wako? Biblia inasema ukiwa maadili ya Kristo lazima ufuate commandment ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu yenye unafanya katika maisha yako iendane na 10 commandments. Hiyo lazima ufuatilie, kwa sababu usikuje kanisani kusimama na kusema leo mimi ni mama ya kanisa, mimi ni kiongozi huku kanisani, na wakifuata mwenendo zako huko nje haiendani na mwenendo za Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kitu yenye unakasirisha Mwenye atajua Mungu huko nje anashindwa hata kukuja kwa hiyo kanisa. Akikuona huko nje anasikia hii kanisa yenu ni mzuri sana, lakini kwa sababu ya mtu fulani mimi siwezi nikaenda hiyo kanisa. Hiyo ni kitu ya kukasirisha Mungu sana, kwa sababu fuatilia ile kitu yenye unafuata katika Biblia. Kuwa Proverbs, mwanamke ya Proverbs 31, kuwa mwenyenyekevu, uwe mkamilifu, fuata haki za Mwenyezi Mungu, kuwa devoted kwa neno la Mungu na nyumba yako. Kila kitu yenye unafanya katika kanisa, hizo zote, hiyo tabia yote iende mpaka nyumbani. Amen. Usikuje kanisani ukuwe devoted kwa Mungu, umeshikilia, umekuwa mwaminifu sana kanisani, lakini ikifika watoto wako nje, hata nikikuja kwa nyumba yako saizi nipate watoto wako, hata ninajua tu amuko pamoja na watoto, kwa sababu unanguruma, unangurumia watoto kama simba. Kila saa unawatukana, kila saa kenye unafanya huko nyumbani haiendani na hii yenye unafanya kanisani. Kwa nini? Tuulizane, kwa nini? Kwa nini usifanye ile kitu unafanya kanisani iendane na mwenendo za Mungu? Kwa nini watoto wako wakikuona wanaanza kusema, we ndio ule mama yangu, huyo ni simba, huyu akifika tu hapa leo tumeisha, leo tumeisha. Jirani anamuuliza, si mama ametoka kanisani ama ndio anatoka wapi sahi? Anatoka mkutano ya wamama, lakini wacha afike, Wacha afike kwa nyumba muone, ataanza kunguruma. Hiyo shetani ishindwe, ishindwe hiyo shetani na hiyo pepo. Usikuje kwenda kukalia watoto wako. Chukua watoto wako kulingana na 10 commandments ya Mwenyezi Mungu. Chunga nyumba yako kulingana na mwenendo ya Biblia. Fuata hiyo 10 commandments. Ukiwa kiongozi kanisani, shikilia mpaka wale wengine wenye wajiwezi, mwenye anaweza kuja leo akuja kulilie, mimi naona ndoa yangu imeisha, mimi naona vile ninafanya mi sitaweza tena, maisha imenimaliza. Shikilia huyo mama bila kuona mali ametoka, bila kuona situation yake, bila kuangalia huyu ni maskini, bila kuangalia huyu ni tajiri, bila kuangalia ni mdogo wako ama ni mkubwa wako. Amen. Shikilia mama mwenzako, tushikiane wa mama, tushirikiane na tuombeane. Ukisikia leo ninalia kwa nyumba yangu, piga magoti na uniombee. Omba na useme leo, Mungu kumbuka huyo dada, kwa sababu nilikutana na yeye na nikaona roho yake ilikuwa mzito sana. Muondolee hiyo uzito. Usikuje ukanipata nikilia, uende unitangaze huko huko kwa barabarani, uende unitangaze kule kwenye unapitia. Hiyo sio mzuri tu, tusaidiane na tuombeane. Kitu ya maana ni maombi. Viongozi wenye tumesimama katika hii madhabahu, tuombee wale wenye wajiwezi, tuombee wale wenye wanahitaji kushikiliwa. Kuna ule mwenye hata anaweza kuja kanisa siku ya kwanza, na hiyo siku ndio utapata amekwazika, kwa sababu anaweza kuja kae mahali ama afanye kitu kanisani, badala ujue vile unaweza mrekebisha, unamrekebisha, unamuongelesha polepole. Leo unaona mgeni ni nani? Sasa huyu ni mgeni, hajajua vile tunakaa kanisani. Huyu ni mgeni, ajui vile tunavaanga kwa hii madhabahu. Enda polepole, muongeleshe, mwambie hivi na hivi, na utapata amebadilika. Amen. Kuwa ule mama, Biblia inasema, hebu nisomee hapo 23.
23 inasema, mme wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi.
Amen. Yaani Biblia inasema hata mume wako anapiga kifua mahali popote anatembelea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya heshima yenye unamheshimu kila wakati. Wakati mnapanga kitu katika familia, mnapanga na inafanyika. Kuwa ule mama mwenye hata kama umeenda wapi kutafuta, kuja wekelea kwa meza, ambia mume wako tupange ache leo, tulitaka hao watoto waende shule, na ule mwingine hana uniform, ako na uniform moja. Kuwa vile mtachukua watoto wenyu. Wacha mume wako akiwa huko nje asikuwe na stress. Stress ni ya nini? Stress ni ya nini unapea mume wako? Wakati yenye mlipatana mkiwa wadogo, ulimheshimu vile alikuwa. Sasa badala ukuje umshikilie, ushikane na yeye vizuri, mubadilike, mkuwe watu wa kuaminika.
Wao, kuweni kama wale watoto wa huko upande ingine, kuweni hivi na hivi na hivi, na hiyo inaleta kitu ya maana. Amen. Tuombeane wa mama. Leo kama nimeketi hapo nikaingia kwa simu yangu, kuna rafiki yangu mwenye nilikuwa nasoma na yeye kitambo. Hiyo message imeniumiza roho sana. Nimebaki hapo nikimwombea, na alituma tu hiyo message wakati Pastor Faith aliacha kuomba. Akaniambia, dada yangu, mimi niko chini sana leo. Mtoto wangu alienda Australia na alienda kukuwa na stress. Sasa amebaki kutembea, yani amekuwa chokora, tuseme chokora wa huku Kenya. Mtoto umemlea vizuri, ameenda kufika Australia, ameenda kusunguka, ameenda kuwa depressed. Sasa akaniambia leo tunapatana mahali fulani, naomba ukuje tu sababu mimi sitaweza. Mimi mahali nimefika niko chini kabisa. Hata kama marafiki wanakuja, nisipokuona nasikia tu ukwe na mimi. Na mimi nikamjibu tu hapo, nikamwambia sababu leo tuko na mkutano. Na hii mkutano ni ya above only. Kuanzia leo tunatuma hiyo roho. Tunatuma roho ya above only hadi Australia mahali mtoto wake hapo. Hiyo street yenye mtoto yake amejificha, Mungu amtoe huko. Roho ya Mungu impiganie na arudishe mtoto, arudishe hali yake, na hiyo roho ya confusion imuondokee. Amen. Nilisikia vibaya sana kwa sababu unang'ang'ana kutafuta mtoto, lakini baadaye shetani anataka kukuchukulia. Hiyo roho ishindwe. So nataka niwaambie specific example ya maadili ya Kristo. Biblia inasema kwa sababu hiyo maadili ya Kikristo tunaenda kulingana na 10 commandments. Amen. Ya kwanza, kataa kuua. Wamama, kataa kuua. Usikuje ukapata mume wako ameenda mahali fulani, labda umekuja kuambiwa fitina, mume wako nimemwona na mwanamke mwingine, mume wako anapanga kukuacha. Uanze sasa kusema huyu atanijua, tuwezi tafuta na yeye pesa, tuwezi ng'ang'ana na yeye kulea watoto, alafu ikifika mahali anaanza kutaka kuniacha, anaanza kunionyesha madharau. Sasa leo chakula yake yenye atakula atakijua. Hiyo roho ishindwe kabisa. Usifanye hiyo kitu, usifanye hiyo kitendo, kwa sababu Biblia inasema tufuate 10 commandments ya Mwenyezi Mungu. Simama tu na neno la Mungu, piga magoti, hata uende ufike aje, hata ung'ang'ane kiasi gani, madhabahu zote za dunia haitakupigania. Inabaki tu ni neno la Mungu na upendo wa Mwenyezi Mungu. Kaa tu katika maombi na utaona Mungu amekubadilishia. Usipangie mtu wowote chochote. Usipange useme mimi sitateseka kila siku, natesekea nini kwa hii dunia? Hiyo ukatae kabisa hiyo roho, na ukatae marafiki wenye wanakuja kukwambia ati leo tunataka kufanya hivi na hivi. Huyu mzee wangu wakati alinisumbua, mimi nilienda kwa mganga mwingine huko. Mimi nilienda kwa wachawi wengine, akanipea madawa, akanipea vitu yenye nilimwekea chakula. Hizo hata ni vitu za dunia. Simama na maombi ukiwa mama wa kanisa, vile umekuja kwa hii ibada ya siku ya leo ya above only. Simama katika maombi. Ombea nyumba yako, vile ukikuja kanisani unaombea madhabahu. Tunaombeana hapa kanisani, mbona ikushinde uombee nyumba yako? Mbona kama unashindwa kila mara, kuanzia leo tutakuwa tunapanga ibada kama ni kwa wiki mara moja ama kwa mwezi mara mbili, ndio tufike hapa, ndio yani wamama wasirudi nyuma tena, wamama wasikuwe wanakwasika kila mara, usikuwe hujui ile kitu yenye unafanya. Hapo sasa ndio tutapanga siku ya leo. Amen.